Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tupo katika viwanja hivi leo kwa ajili ya Uislamu. Ndio kitu pekee kilichotukusanya hapa, na kama wasemaji waliotangulia Sheikh Abdul Aziz, kaka yangu Sheikh Juma Serere, wote umepita humo humo kwamba hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyekuja na Uislamu, kitu kikubwa alichokuja nacho ni kusomesha dini. Manake alichokuja nacho ni lazima kijulikane, watu wakijue. Wasingeliweza kukijua ila kwa kujifunza. Kwa hiyo sasa ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema innama buithtu muallima, si vinginevyo nimepelekwa hali ya kuwa ni mfundishaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam maisha yake yote yeye alikuwa ni ilmu. Ndio leo tukisema ilmu, kitu cha kwanza kabisa ni Qur'ani. Ndio ilmu ya kwanza kabisa Qur'ani. Lakini Qur'ani hii ameletwa mufassiri wake mkuu ambaye ameitafsiri kwa vitendo na maneno ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuitafsiri kwake kwa vitendo na maneno na matuzo, hii ndiyo iliyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme kwamba hakuja kwa kazi nyingine yoyote ila kaja kusomesha. Kwa yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ilmu. Katika Uislamu dira ni vitu viwili, ni Qur'ani na Sunna. Sunna ndo yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tunapozungumza sunna au hadithi, manake tunazungumza maneno yake, matendo yake na maisha yake kwa ujumla, namna gani alikuwa akiishi, namna gani alitangamana na watu. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio ilmu kuliko ilmu zote, sababu hata Qur'ani ukitaka kuijua basi umwangalie yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi namna gani, uangalie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata Bibi Aisha radhiallahu anha alipoulizwa kuhusiana na aya wa innaka la ala khuluqin adhim, basi kuulizwa ni vipi ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia ya Mtume ni Qur'an. Kwa sisi tunasoma Qur'ani, tunamsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tuutekeleze Uislamu kikamilifu. Uislamu hasa ni hivyo vitu viwili. Na ndugu zangu, ni kwamba vitu viwili hivi haviishii kwenye kusoma tu ukavijua kwamba tayari wewe ni msomi, kwamba umeshasoma Qur'ani, wajua tafsiri ya aya za Qur'ani, unajua irabu ya Qur'ani yote, weza itia irabu, unajua asbabu nuzuli zote, unaweza hata kustambiti masala kutoka katika Qur'ani na Sunna, umezisoma hadithi za Mtume ukazihifadhi zote na sanadi zake, kitu ambacho wengi hatufikii katika elimu zetu. Lakini hebu soma ufikie kiwango hicho. Lakini kama itakuwa wewe bado huna amali zinazoendana na hayo uliyoyasoma, basi jua wewe hujasoma, jua wewe huna ilmu. Sheikh Juma hapa ametugusia kwamba hapa tumejaa mudarisuna chungu mzima, wasomeshaji, lakini hata wasomaji tumejaa wengi hapa, na akahimiza kwamba tushikamane, tuwe pamoja. Huo ndio Uislamu ulivyo, na ndivyo alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyote na msifarakane. Hili ni agizo. Sasa kama umesoma sana lakini hupatani na wenzio, umesoma sana lakini wewe ni kivyako vyako tu, huna hata mahusiano ya karibu, huna maungamano na wenzio, basi jua wewe hukusoma. Lakini ndugu zangu, ilmu inaleta manufaa na inamfanya msomaji aelimike pale ilmu ile inapotafutwa kwa nia ya lillahi. Tafuta ilmu kwa nia ya kwamba wewe ujue wajibu wako kwa Mola wako, ujue wajibu wako kwa wenzako na haki za Mola wako, haki za wenzio, kipi ni haki yako, kipi si haki yako, ili ukishavijua hivyo uweze kuvifanyia kazi, utekeleze wajibu wako, na ukishatekeleza wajibu wako upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nia njema katika kusoma, kutafuta ilmu. Lakini pia vile vile unaweza kuwa mwanzo wa kutafuta ilmu hukuwa na nia hizo, lakini baadaye ukajua kwamba utakiwa uwe na nia hiyo, basi watakiwa ubadilike sasa, ubadilike, ujifunze upya namna ya kuyafanyia kazi yale uliyoyasoma. Manake baada ya kusoma alafu sasa umekuwa wewe hujui, kwa kuwa huyafanyii kazi yale uyajuayo. Sasa ujifunze sasa namna ya kuyafanyia kazi, ndio sasa uwe hasa alalimu arrabbani, ndio uwe alarifu billahi. Huwezi kuwa alalimu rabbani kama wewe huyafanyii kazi yale uliyoyasoma, wala huwezi kuwa alarifu billahi kama umesoma tu lakini tabia na uliyoyasoma ni vitu viwili tofauti. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika si vinginevyo wanamwogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake wale wenye ilmu, wale waliosoma. Maana yake sasa ni hiyo. Unaweza ukajiuliza kwamba mbona kuna watu wamesoma, wana wazuoni wazuri lakini wazinifu. Kuna watu wamesoma vizuri lakini wadhulumaji, kimpa amana haifikishi. Kuna watu wamesoma vizuri lakini wanaiba mpaka hela za msikiti zikichangwa kwa ajili ya umeme, Ukipatikana 100,000, yeye badala ya kutia umeme wa 100,000 anatia shilingi 40,000. Sasa hii aya innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, vipi hii? Maana yake ni kwamba huyo bado hajakuwa al-alim, hajakuwa al-alim. Alif na lamu iliyo katika al-ulamau ni alif na lamu, wengine wanasema ni ya kamal, wengine wanasema ni ya istighraqu sifati aljins, lakini yote muadda ni mmoja, kwamba hii alif na lamu iliyo hapa inafahamisha wale maulamaa ambao tayari wanafanyia kazi yale walioyasoma. Hao ndio ulamaa waliokamilika. Wewe kama ni alim, lakini bado pamoja na ualimu wako wajua sana, lakini wewe ndo unapenda uadhimishwe kwelikweli, jua bado wewe si alim, kwa sababu katika vinavyokatazwa na kibri, kama wewe ni alim lakini bado una hasadi katika moyo wako, bado hujakuwa alim. Kama wewe ni alim lakini una mfundo na watu, kuna watu una mifundo nao, bado hujakuwa alalim. Wewe ni alim lakini raghaba yako yote ni huu ulimwengu, juu ya dunia uko tayari kufanya lolote, hata kumtilia fitna mtu mahali anapopata riziki ili upate wewe, ndio wewe hujawa alim bado. Alhasil, alalim ni yule ambaye anayatumikia yale aliyoyasoma, na yote ni kwa sababu mjuzi ni yule aliyeijua haki ya Mola wake kwake. Kuijua si kuijua tu mdomoni, bali itulie katika moyo wako na iwe ndiyo dira yako unayotembea nayo. Vile ukienda, tizama mbele, nini kiko mbele yako? Je, kilicho mbele yako ni yale uliyoyasoma? Mimi hapa naingia na najenga madrasa hapa, nataka nisomeshe, lakini Mwenyezi Mungu kasema wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa ila kumwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kumtakashia dini, hali ya kumtakashia ibada. Dini hapa ni kwa maana ya ibada. Sasa kusomesha ni ibada, na mimi nataka nisomeshe. Je, ni kwa ikhlasi? Kama ikhlasi ndio iko mbele yako ya wewe kutaka kusomesha, basi songa mbele. Kama ni madrasa, jenga, somesha. Kama ndio umekuta madrasa ishajengwa, sasa waingia kusomesha, ingia usomeshe. Lakini kama mbele yako hakuna ikhlas, hatusemi acha usisomeshe, bali kaa chini kwanza, ujitafakari vizuri na uondoe yale mahitaji yako mengine yote. Kama ulikuwa waenda hapo kwa ajili ya mshahara, weka kando kabisa habari ya mshahara. Kama ilikuwa unaingia hapo kusomesha kwa ajili ya kupata cheo, na wewe uwe ni ustadhi mkubwa, utoe wanafunzi na wewe watu wakusifie, wakuitakidi kwamba na wewe umekuwa shekhe mkubwa, umepata wanafunzi wa kutosha. Ukiona kwamba moyo wako upo huko, pambana nao kwanza ubadilike kabla hujaanza kusomesha. Na ukiona moyo hautaki kubadilika, tafuta njia zozote zile za kujibadilisha, na ikiwezekana pambana na nafsi yako hapo, tafuta mtu mwingine asomeshe, wewe kajirekebishe kwanza. Ukishakaa sawa, tafuta pengine usomeshe. Ukiangalia unaona ni kitu cha ajabu eh? Lakini sasa unajitia kwenye moto, ukiingia pale kusomesha na wewe huna ikhlasi, maanake unatekeleza takwa la nafsi yako. Sheitani anakuchezea kupitia kile kitu ambacho kwako kinaonekana ndio kitu bora. Uliona wewe ni ilmu, sio? Sasa sheitani humu humu kwenye ilmu yako humu ndimo anamokutaka ili akutoe kwenye mstari, na akishakutoa hurudi tena. Utarudije? Na hali ya kuwa wewe wasomesha dini, na Mwenyezi Mungu naye anaweza akakupa mtihani Kweli ukatoa watu wasomi, lakini kumbe wasomi wale wanaotoka huku watoa kwa ikhlasi, kwako wewe tayari ushamalizika pale. Amali yako yote ulioifanya kubwa na umri wako uliopoteza hautokwenda kuwa ni manufaa kwako akhira. Lakini kibaya zaidi, hawa unaowasomesha nao hawa wametoka katika asli iliyo mbaya. Kwa kuwa wametoka katika asli iliyo mbaya, hawawezi kuwa watu wazuri. Ndio utasikia kwamba wasomi wa dini huko mitaani wanavuruga, wanachafua, maadili yanavurugika, lakini na wao wanahusika. Naweza ukakuta mtu amesoma madrasa, lakini anafanya vituko na anaitwa na wenzie waliyesoma, wanamkalisha chini, wanamrekebisha. Akitoka pale yeye anawaandalia na majibu ya kuwajibu. Tena pengine anakwenda kabisa kutafuta na aya na hadithi na vitabu vya semaje ili kutetea yale anayofanya yeye. Jua hapo hapana msomi. Kuna moja katika mawili, huyo nia yake ya kusoma na kusomesha sio Allah subhanahu wa ta'ala, au hata huyo aliyemsomesha pia hakuwa na nia hiyo. Kwa asli imezaa tawi baya. Kwa ndugu zangu, hasa maustadhi na wanafunzi wenzangu, tunatakiwa tuangalie sana hili jambo. Ilmu ni ashraful a'mali, hakuna amali tukufu kama ilmu ya dini, tena hasa ilmu ya fiqhi. Lakini shaitani alivyokuwa mja hodari sana, anaweza akapita humu humu akakumaliza. Kuna kisa chatolewa, sijui usahihi wa kisa hiki, mimi nimekisikia tu, lakini mantiki yake ukiangalia na tunavyoishi ni sahihi kabisa, kwamba bwana mmoja mwana wa zuoni alibahatika kumwona sheitani akiwa ana majifunguo, kabeba funguo nyingi sana. Sasa bwana yule amuuliza yule sheitani, bwana wewe nani kwanza? Mimi ndo sheitani. Ndo sheitani wewe? Ndio. Ehe, na hizi funguo ulizonazo hapa za nini? Amwambia hizi funguo bwana ni kila mtu ana funguo yake ya kumpotoshea hapa. Nikitaka kumpotosha mtu natumia ufunguo wake ulio hapa. Bwana yule akamuuliza, ehe, ya kwangu mimi hapo ni ipi? Amwambia wewe wala huhitaji funguo, hiki kidole changu tushatosha. Sasa huyo ni msomi na ni mtu mpaka akabahatika kumuona bwana huyu, maanake ni kwamba ana nafasi fulani, lakini aambiwa kwamba yeye kidole tu chamtosha kumpotosha. Sasa ukiangalia hiki kisa, basi kisihi kisisihi, lakini mantiki yake ni sahihi kabisa. Wale watu ambao wako baa kule wanakunywa pombe, sheitani wale kishamalizana nao, kazi yake ni kuwakandamiza wabaki kule kule tu, huku asije. Na ndio saa ingine utakuta mtu anaweza akalinganiwa akaja huku, lakini wewe uliye msikitini, wewe kuna vitu vingi sana vya kukuvuruga sheitani. Ile ile ibada yako anaweza akakujalia ukaiona nyingi, ukaiona bora, ukajiona waweza sana, ukaingia katika dhambi ya ujbi na ukafa nayo. Sasa utajijuaje kama una ujbi na iko moyoni mwako? Wewe alim anaweza akakuvamia na ria, na wanawazuoni wengi, yani watu wengi waliosoma ambao hawajakuwa alulama ulamilina, hawajakuwa katika wanaotajwa katika aya innama yakhshallaha min ibadihi alulama, wasomi wengi ambao hawajafika huko. Miongoni mwa dhambi zinazowamaliza sana ni ria. Unaweza ukamkuta mtu yuko mimbari anaswalisha, mashallah, na tumeambiwa tuzipambe sauti zetu kwa Qur'ani, Maanake usome Qur'ani kwa sauti nzuri. Sasa imamu yuko mimbari pale anapiga qiraa kitamu kweli kweli, maamuma wote huku nyuma wako radhi kabisa, lakini mwenyewe kaingia pale asema, leo hawa watanisikia leo. Qur'ani yake ile nzuri ni ili watu huko nyuma wasikie, wajue kwamba yeye ana sauti nzuri kiasi gani. Na hebu sisi tunaoswalisha swalisha hapa, kila mmoja ajitafakari. Hakuna hata siku moja aliyowahi kuingia mimbari akapitiwa na fikra hizo. Tuache wale ambao ndo hali yao kila siku. Kuna mwingine ambao si hali yake ya kila siku, lakini lazima kuna siku kilimpitia hicho kijifikra kwamba hapa nyuma kuna wasomi hapa, lazima nisome kwa usahihi kabisa hii Qur'ani, wasije wakasikia makosa yangu. Unaswali kwa ajili ya Mungu au kwa ajili yao? Na hapa kuna jamaa wana sauti humu nyuma huko. Sasa mimi leo naondoka na Hijazi hapa, napiga usauti mpaka watu wanatamani usikate ile nani. Kila siku wanataka uwaswalishe wewe, lakini kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu nimejidhambi tunaojipatia, na swala yenyewe wala haiswihi, na kama imesikwa kutekeleza nguzo na sharti, lakini haikubaliwi, haina thawabu. Maana kusihi ya ibada mbali na kule kukubaliwa mbali, inaweza ikasihi fa asqata alqadaa, kwa masharti na nguzo zimetimia, ikawe hutakiwi kuilipa tena ile swala. Lakini kuna kukubaliwa sasa, ikawa ile ibada ulioifanya ina malipo. Lakini vile vile hata tunaotoa wadhi tukashika hizi spika pia, kuna wakati unaweza ukatoa mawaidha ukasema mawaidha yako uyapangilie vizuri ili wote wajue kama we msomi. Je, umepona hapo? Ria tayari. Shetani kapitia wapi kama sio kwenye elimu yako? Kwa kitu cha kwanza kinachotumaliza sisi tuliosoma soma ni ria. Cha pili ni kutaka kuonekana bora kuliko mwingine, ili uadhimishwe kuliko anavyoadhimishwa mwingine. Kibri sasa hivi. Kila msomi hujitahidi aonekane yeye kasoma zaidi kuliko mwenzake. Hiyo nayo ni hatari kubwa, inaweza ikakuporomosha. Kwanza, mantajabbara kasamahu Allah, yule mwenye kujiadhimisha yule Mwenyezi Mungu humporomosha, humvunjavunja. Waman tawadha rafahu Allah, mwenye kunyenyekea Mwenyezi Mungu humnyanyua. Ikiwa wewe mbele ya wenzako, hata yule unayeona kwamba huyu kuna vitu fulani fulani naona kama vile hayuko vizuri kielimu, lakini wewe sasa jua kwamba nafsi yako hiyo inakupelekea kwenye kumdharau mwenzio, basi cha kwanza kabisa sema tu kwamba huyu kama hiki ninachokijua hakijui, lakini itakuwa yako anayoyajua siyajui. Lakini sasa wewe sheitani akwambia kwamba huyu bwana hakuwezi, anaadhimishwa hapa mjini, angalia majilemba yale, wanamkubali mpaka hata viongozi wa serikali kwamba yeye kasoma sana, hata matajiri wanamkubali kwamba ni msomi. Wewe uko wapi wewe, nafasi yako ile bwana? Basi kitu cha kwanza ni kujionyesha wewe. Sasa akipatikana mtu mmoja ambaye unaweza ukamponda mbele yake yule mwenzio, unaingia kwenye dhambi ya kusengenya. Shetani akuhimiza tu, eleza, si eleza watu wajue bwana, hiyo ndo dini. Wanamuona mtu msomi, kumbe sio msomi bwana, watahadalika naye yule bwana, atakuja wapoteza. Hebu eleza ukweli. Naanza kusema ah, bwana, lakini jamaa ila mtihani huyu elimu yake bwana, kwani jamaa akasoma wapi huyu? Ah, huyu alisoma Lamu. Ah, itakuwa kule Lamu huyu hakuelewa, hakukaa sana huyu. Unajua huyu jamaa ana vitu vingi vya ovyo. Angalia kwanza akisoma Qurani yake, ukisikiza kwa makini, hawezi kabisa, Qurani yake mbovu. Alafu unaonekana nahau pia hakuisoma. Wewe usikie anavyosoma ibara, anavyozitamka, unasengenya, umejikweza. Shetani huyo. Kwa shetani, kila kiumbe wa Mwenyezi Mungu, kila mja, sisi wanadamu sisi Anakwenda na sisi kulingana na fani yako. Kama wewe fani yako ni shekhe, basi anapita mule mule. Kama wewe ni talibu ilmi, mule mule. Anaweza sheitani akakuletea usoni aya zinazofahamisha fadhili ya ilmu, kama alulamau warathatul anbiya waman akramahum faqad akrama Allah, sijui nini nini yule alimu yuntafau bihi afdalu inda Allahi min alfi abidi. Kwa hiyo pale ukishajazwa mzee, kichwa kimejaa, wale wazee wote unaoswali nao pale msikitini hakuna mwenye maana hata mmoja, ni wewe tu. Kumbe sasa ndio ushaporomoka, wameshakushinda wale. Wao wamekaa vizuri kwenye nafasi zao kwa kujua kwamba hatukusoma, tumuheshimu mwanazuoni, lakini wanamcha Mola, hawamdharau mtu. Tayari wao ni bora kuliko wewe uliyesoma. Lakini shetani kapita humu humu kwenye hii hii elimu yako. Hapo kuna vitu vingi sana, lao tuanza kuzungumza kimoja kimoja ambacho sheitani aweza kukitumia kwa sisi tuliosoma na tunaosoma, basi ni vitu vingi sana na ni vya kusikitisha sana, ambavyo unaweza ukakata tamaa ukaona kumbe mimi nafanya yote haya, lakini kumbe sina maana yoyote. Kikubwa ni mtu mwenyewe kaa chini, jitafakari, huku ninakokwenda, lakini ndiko huku huku hapana. Lakini pia hakuna kitu ambacho kingetusaidia sana lau tungelikuwa sote sisi tuko wazi, kila mtu aambiwe udhaifu wake, na kwa kila mtu yuko wazi na atafurahi mtu akija akikwambia mapungufu yako, hili lingetusaidia sana. Bwana wewe, nilikusikia mahali fulani ulizungumza kitu fulani kuhusu fulani, angalia bwana, isiyekaingia hasadi hapo ndani, lakini wakajua maneno haya kama vile aweza akakutia kwenye hasadi hivi. Sasa ukishaambiwa vile, nawe useme oh, kweli bwana, bwana asante bwana, kama kuna kijinyoto cha shilingi 10,000 mfukoni mpe yeye bwana, nakushukuru zawadi yako hii. Lakini nani anaweza fanya hivyo? Wewe ukishaambiwa, yani kwa hiyo mimi nina hasadi, sio wewe unajua nini bwana, sogea hapa bwana. Sasa imekuwa basi sina wa kuniambia ni wewe Jumbe, wewe ndio kuniambia mimi, wewe huna adabu wewe. Shakuwa mtu hana adabu tena, na yeye kaja kueleza kitu ambacho ni cha kukunusuru wewe. Ulitakiwa msogeze karibu kwamba huyu kijana ni jasiri, mtoto mdogo, lakini ana uwezo wa kufuata akakwambia kitu tena kikakunufaisha katika akhera yako. Yani tungelikuwa hivyo sisi, wallahi tungefaulu, na hakuna ambaye angekwenda upande, hakuna ambaye angekwenda upande. Sababu mfano kama hivi, mimi nina msikiti, ni imamu naswalisha, lakini siku zote nina kijana wangu namtanguliza akaswalisha, lakini imekaririka mara nyingi pale msikitini, labda kukiwa na wageni au kukiwa na watu fulani hivi, natangulia mwenyewe naswalisha, au siku zote naswalisha, lakini tabbat yada idha jaa nasrullah, lakini siku hiyo kukiwa kuna watu fulani hivi, naenda shika Bakara katikati huko, tena kwa sauti nzuri zaidi kuliko ile ya siku zote. Kwa sasa mimi nikafuatwa na mtu akaniambia, bwana wewe leo bwana umepiga kiraa kizuri, ila bwana mimi nakutahadharisha kitu kimoja tu, angalia usikaingia kwenye ria. Bwana wewe siku zote aswalisha fulani pale msikitini, Al-Arabi ndo anaswalisha siku zote, lakini wewe kila kukija wageni nakuona watangulia mwenyewe, vipi? Kuna hikma gani? Basi kama kweli kuna hikma katika moyo ya kiikhlasi kwamba wajua bwana, kukiwa na wageni saa ingine tufiche kasoro zetu, ile ni mtoto aweza akateleza pale na nini, tukawa tumeingia aibu. Ndio maana kupendelea kutangulia mimi kukiwa na wageni. Wajua kuna watu wengine hawapendi kuswalishwa na vijana, kwamba labda atakuwa kadharaulika, ndio maana kukiwa na wageni naswalisha mwenyewe. La kama si hivyo basi, bwana ndio hivyo, tumeona uswalisha wageni wangu, Basi bwana ni vizuri. Nikasema bwana niongee na ndugu yangu bwana, isije kaingia ria hapo ndani ya kuonyesha wale wageni. Tayari sasa ujumbe ushafika, unakaa chini unajitafakari, lakini kweli nataka niwaonyesha hao jamaa kwamba mimi ndio imamu wa hapa eti. Ndio maana nikatangulia ria hiyo tayari. Ai bwana, huyu jamaa kanisaidia huyu. Lakini mzee ukiambiwa hivyo tayari shonde, kama wamuheshimu mtaachana salama tu, lakini tayari ushamweka shonde. Yani kijana yule anaambia mimi nina ria, mimi siku zote hapa mimi nina ria mimi, yani leo aijua ria yule kushinda mimi, kumbe ndo waangamia maskini eh. Sasa hiyo ni mifano tu, lakini yako mengi ya sisi tunaosoma tunatakiwa tujitahidi sana, hasa upande wa kitabia, tabia zetu, maana yote haya ni tabia hii, si ria, hasadi, hikdi, mifundo, hizo ni tabia za ndani. Kuna na za nje sasa nazo kuna tabia za nje, hizo sasa ndo zinatakiwa tuzichunge sana nazo, kwa sababu za ndani ni wewe na Mola wako, zinaweza zisimwathiri mtu mwingine, pamoja na kwamba za ndani ndo sababu ya kudhihiri tabia mbaya za nje. Moyo ndo sababu ya kuchafuka mwili, kwa maana matendo ya moyoni ndio sababu ya matendo ya nje kuwa mabaya. Pamoja na hivyo, lakini pia haya ya nje haya yana athari mbaya zaidi, sababu wewe utakapokuwa una tabia mbaya, basi wale ambao si Waislamu wakikuona wanaweza wakaona ndio Uislamu wenyewe, sababu huyu ambaye anavaa kanzu na wanamuita ustadhi, wanamuita shekhe na ni kiongozi, ana tabia zile, basi itakuwa Uislamu ndio tabia zao. Kuna tabia mbaya ukiwa nazo, kuna watu ambao hawakusoma wanasema hizi tabia bwana hazina neno hizi, inaonekana kuna mistari inayozihalalisha. We huoni bwana ustadhi wanafanya tena, hasa katika mambo yanayopendwa, mfano wa zinaa. Zinaa yapendwa sana katika ulimwengu, lakini wapo watu wasema kwamba inaonekana kwamba iko mistari inaruhusu haya mambo. We huoni hawa mashekhe na maustadhi wanafanya, yani hawa bwana watuficha sisi tu. Naona athari yake sasa eh? Wewe umepotoka, unampotosha na mtu mwingine, na hawa wakipotoka si rahisi kurudi. Wewe wajua kwamba kuna toba, waweza tubia ukaacha, lakini je, wale si watakuwa washaamini kabisa kwamba haya ni mambo yafaa kufanywa? Nani atakayepata dhambi zile za wale kupotoka kama sio wewe? Lakini hata kudharaulika pia kwa wasomi, watadharaulika kwa matendo yako wewe.